Kaunti ya Garissa ambayo ina idadi ya watu 800,000 na ambayo imeathirika pakubwa na baa la njaa ambalo linazidi kuathiri zaidi ya kaunti 20 kote nchini. Serikali kupitia Mamlaka ya Kudhibiti Ukame Nchini NDMA wamepiga hatua ya kusambaza chakula katika maeneo ambayo imeathirika zaidi na ukame katika kaunti hiyo.
As a government, last week, food relief was delivered to all the counties, including Garissa County. And this is an exercise which is being undertaken all over the country. The government also has scaled up in terms of other interventions, the health sector, health and nutrition, water tracking. We are undertaking water tracking in 4 sub-counties which have been severely affected by drought. As you are aware, this drought has affected 20 counties out of the 23 counties, including 45 wards from 9 other counties in terms of pockets. So all these interventions the government is undertaking with a view to mitigate the drought.
Kwa upande wake, kamishna wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich alitaja kuwa zaidi ya watu 300,000 wameathirika na baa la njaa kaunti hiyo ya Garissa, na huenda idadi hiyo ikaongezeka iwapo hali ya anga itaendelea kuwa jinsi ilivyo.
Tuko na watu 332,000 ambao wameathirika na ukame, na hii inaweza kuongezeka mpaka hadi 400,000 kama hali ya anga itaendelea kuwa vile tunavyoshuhudia wakati huu. Na kwa hivyo mvua isiponyesha wakati huu mpaka mwezi wa 11 inamaanisha kwamba hali haitakuwa mzuri, na kwa hivyo tumeweka mipango maalum kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atakufa kwa minajili ya njaa.
Hata hivyo, Cherutich alidai kuwa serikali imeanza mpango wa kununua mifugo ya wakulima kutoka kaunti hiyo. Tayari serikali imenunua ng'ombe zaidi ya 800 pamoja na mbuzi kadhaa.
Serikali vile vile imeweka mpango ya kununua mifugo ile haina nguvu sana, na kwa hivyo katika ile mpango ambayo ilikwisha hivi majuzi, serikali kuu kupitia kwa Kenya Meat Commission na Red Cross waliweza kununua kiasi ya ng'ombe 861, kwa kila moja ilikuwa ni kwa bei ya shilingi 15,000.
Aidha, Cherutich aliongezea kuwa mpango huo unanuia kuwapa wakulima fedha za kujikimu kimaisha, ikizingatiwa wanafunzi walio shuleni wanahitaji karo na hata chakula.
Na kwa hivyo hii ni mpango mzuri ambaye tunashukuru serikali kuu, wakulima wetu wamefaidika, na tunatarajia kwamba hizi pesa jumla ya milioni 43,110 ilisambazwa katika kila sehemu katika kaunti. Hizo pesa itasaidia wakulima ili waweze kulipa nauli ya shule, I mean, school fees, na vile vile kuweza kujidumu na kuweza kununua chakula na mahitaji mengine kule nyumbani.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.